Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tena inshallah, kabla ya shekhe hajapanda mimbari hii, tunamkaribisha Sheikh Hassan inshallah atusomee Qur'ani matayasara inshallah, alafu tumpishe shekhe inshallah awe ni mwenye kutupa nasaha inshallah. Falyatafadhal Sheikh Hassan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها. يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله ويتوب الله ويتوب الله ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما. ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما. بسم الله الرحمن الرحيم. فيومئذ لا يعذب عذابه أحد ولا يوثق وثاقه أحد. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية. ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي، فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu al-aliyyul azim. Tumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie miongoni mwa nafsi zetu zile mutmainna inshallah, na Mwenyezi Mungu amlipe kila la khairi kari wetu. Kwa hiyo sina la ziada isipokuwa ni kumkaribisha shekhe aje atupe yale ambayo ametuandalia inshallah. Falyatafaddal mashkura.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi la sharika lah, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala man la nabiyya ba'dah, alladhi adda al-amanata wa nasaha al-umma wa kashafa al-ghummata wa jala adh-dhulma wa jahada fi llahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim.
أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na baada ya kumtakia rehma kiongozi wa umma huu ambaye si mwingine bali ni mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa kweli watukufu wa Islam, baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuumba dunia akamleta mwanadamu, alimletea utaratibu wa kuishi kama ambavyo mzungu au mchina au mjapani akitengeneza chombo kama TV au mobile phone au microphone, lazima akuletee kitabu kidogo dogo, katalogi, akufundishe namna ya kutumia chombo kile. Basi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuumba ulimwengu akamleta mwanadamu katika huu ulimwengu, alimletea katalogi ya maisha, ndiyo Qur'an. Na hakuleta katalogi tu peke yake, akaleta na mwalimu, tena mwalimu mkuu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huko nyuma kaleta walimu wengi, lakini huyu ndio mwalimu mkuu. Kwa hivyo kama utafata katalogi ya maisha ambayo ndiyo Qur'an na ukamtii na kumfuata vizuri mwalimu wa katalogi hiyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utaishi vizuri katika hii dunia na huko tunakokwenda akhera utakuwa salama. Kinyume cha hivyo, duniani utapata tabu na huko akhera balaa kubwa zaidi. Mwenyezi Mungu atunusuru sisi na wazazi wetu na vizazi vyetu. Watukufu wa Islam, maudhui yetu ya leo ni Uislamu ndiyo dini ya haki. Dini ziko nyingi, hata Qur'ani inaelewa hiyo. Qur'ani inasimulia kwamba dini ziko nyingi, lakini dini ya kweli kabisa, dini ya haki ni Uislamu. Katika Qur'ani sura ya 47, samahani, sura ya 48 aya ya 28, Suratul Fath, Mwenyezi Mungu baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim anasema huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kulli wa kafa billahi shahida. Sikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Allah anasema huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda, yeye Mwenyezi Mungu ndiye aliyempeleka mtume wake kwa uongofu wa dini alhaqi, na kwa dini ya kweli, liyudhhirahu ala dini kulli, ili apate kuidhihirisha dini ile juu ya dini zote duniani. Wakafa billahi shahida, na anatosha Mwenyezi Mungu kuwa ni shahidi juu ya hilo. Kaletwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na dini ya haki ili ishinde dini zote. Wakafa billahi shahida, na Mwenyezi Mungu anatosha kuwa shahidi juu ya hilo. Na katika sura ya 3 Ali Imran aya ya 85 Mwenyezi Mungu anasema, wa man yabtaghi ghaira alislami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min alkhasirin. Wa man yabtaghi ghaira alislami dinan, na yeyote atakayechagua mfumo mwingine wa maisha usiokuwa Uislamu, falan yuqbala minhu, hatokubaliwa na mfumo wake huo. Wa huwa fil akhirati min alkhasirin, na yeye katika maisha ya akhera atakuwa miongoni mwa waliopata hasara kweli kweli. Yani ukichagua mfumo mwingine tu wa maisha usiokuwa Uislamu, hutokubaliwa na mfumo wako huo, na wewe katika maisha ya akhera utakuwa miongoni mwa waliohasirika, waliopata hasara. Watukufu wa Islam, ukisikia dini maana yake ni mfumo wa maisha, taratibu ya kuishi. Sio uishi tu kama vile wanavyoishi wanyama katika huu ulimwengu. Kuna utaratibu wa kuishi. Yule aliyekuleta. Maana watu wengine hujifanya wenyeji hapa duniani. Una uwenyeji gani Sheikh? Hauna uwenyeji chochote. Kujifanya wenyeji weshafika kwamba wao ndo mutamakin amkana mustautinin. Hapana ndugu zangu, wewe ni mgeni wa Mungu tu, na unaendeshwa kama remote control. Unaendeshwa tu, huwezi kujiendesha wewe mwenyewe. Lazima ufuate utaratibu wa yule aliyekuumba akakuleta hapa, ndo mwenye dunia yake. Bila hivyo hapa duniani utapata tabu, na huko tunakokwenda kuna balaa kubwa zaidi. Akhera ni balaa, watukufu wa Islam, balaa. Mtu ataanza kujuta ile siku anayotolewa roho, ndo ataanza kujuta. Lakini Waarabu wanasema wanadamu hafide, na majuto ni mjukuu. Mtu ataanza kujuta bwana wakati wa kutolewa roho. Roho inatolewa katika staili tofauti tofauti. Kuna mwingine anatolewa roho taratibu. Mwenyezi Mungu atujalie sisi na wazazi wetu na vizazi vyetu, roho zetu zitolewe taratibu. Na wengine wanatolewa roho kwa nguvu, balaa. Mwenyezi Mungu atuhifadhi na balaa hiyo. Ukiwa mtu mzuri hapa katika ulimwengu, ukawa unafata mfumo wa maisha sahihi ambao umeridhiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, duniani utaishi vizuri, na siku ya kutolewa roho utatolewa taratibu, na huko unakokwenda akhera utakuwa katika watu wenye kuneemeshwa na Mwenyezi Mungu. Tunatakiwa tuufuate Uislamu, kisha tuwarithishe Watoto wetu, vizazi vyetu tuvirithishe mfumo huu wa maisha ambao ni Uislamu. Tuwarithishe Uislamu kama Nabiyullahi Ibrahim ala nabiyina wa alayhi salatu wassalam na Nabiyullahi Yaqub alayhi salatu wassalam. Katika sura ya pili aya ya 130 mpaka 132 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, waman yarghabu an millati Ibrahim illa man safiha nafsa walaqad istafainahu fi dunya wa innahu fil akhirati lamina as-salihin idh qala lahu rabbuhu aslim qala aslamtu lirabbil alamin wa wassa biha Ibrahimu banihi wa Yaqub ya baniya inna Allaha astafa lakumud dina fala tamutunna illa wa antum muslimun am kuntum shuhada idh hadara Yaqub al-maut idh qala libanihi ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa ilahan wahidan wa nahnu lahu muslimun. Allah anasema wa man yarghabu an millati Ibrahim, na ni nani atakayejitenga na mila ya Ibrahim? Mila ya Ibrahimu ni dini ya Uislamu. Nani atakayejitenga na Uislamu? Illa man safiha nafsa. Ukimwona mtu anajitenga na Uislamu, anauchukia Uislamu, ujue huyo kajiingiza mwenyewe nafsi yake kwenye upumbavu. Mwenye kujitenga na mila ya Ibrahimu kwa mujibu wa Qur'ani ni mpumbavu. Maana mpumbavu ni mtu mbaya zaidi, hafai kabisa, afadhali ya mjinga. Yaani mtu afadhali ya kwambia wewe mjinga kuliko kukwambia wewe mpumbavu. Bora kuweka naye mkono mtu akikwambia mpumbavu kwa kutukana sana wewe. Sayyidina Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu anasema annasu arba'a. Sayyidina Ali anasema watu duniani wako sampuli nne, wako namna nne. Man yadri wa yadri annahu yadri, mtu wa kwanza ni yule anayejua na anajua kuwa anajua. Fahuwa alalim fattabi'uhu, huyo ni mjuzi, mfuateni mkapata elimu. Mtu wa pili la yadri wa yadri annahu la yadri, ni mtu ambaye hajui na anajua kuwa hajui. Fahuwa aljahilu allimuhu, huyo ni mjinga, tumfundisheni ataelimika. Na mtu wa tatu rajulun la yadri yadri wa yadri wa la yadri annahu yadri, yani yeye anajua lakini hajui kuwa anajua. Fahuwa alghafilu aiqidhuhu au an-naimu istaiqidhuhu, huyo ni mtu kaghafilika tu au kasinzia kalala, mwamsheni, mwambie mzee, wewe unajua, tupatie elimu. Mtu wa nne ndo balaa, la yadri wala yadri annahu la yadri, hajui na wala hajui kuwa hajui. Fahuwa alahmaq utrukuhu, huyo ni mpumbavu, achaneni naye, mwacheni, atakusumbueni. Hajui na hajui kama hajui. Naona balaa hilo, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Msiba kuwa na urafiki na mtu kama huyo, hajui na hajui kama hajui. Yeye yupo yupo tu. Katika sura ya 47 aya ya 12 ndo inaonyesha mtu huyu wa nne, walladhina kafaru yatamatta'una wa ya'kuluna kama ta'kulu al-an'am wan-naru mathwan lahum.
Walladhina kafaru, na wale wapinzani wa Uislamu wanaomkanusha Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad, yatamattaun, wanastarehe kweli kweli katika hii dunia. Wayakuluna kama taakulu al-an'am, lakini wanakula kama wanavyokula wanyama. Maana mnyama yeye akiamka kazi yake kula tu, hana akiba wala nini, wala hajui kesho atakosa au atapata. Allah anawafananisha makafiri na wanyama katika sura ya 47 aya ya 12, Suratu Muhammad. Yaakuluna kama taakulu al-an'am wa yatamatta'una wa yaakuluna kama taakulu al-an'am wan-naru mathwan lahum, na motoni ndio mafikio yao na ndio makazi yao, waliyadhu billah. Mwenyezi Mungu atulinde na moto wa Jahannam. Balaa kubwa Sheikh. Basi wewe ukae tu kama mnyama tu Sheikh. Mwenyezi Mungu katofautisha baina ya wanadamu na wanyama Sheikh. Sisi katufadhilisha, katufanya bora kwa sababu katupa akili Sheikh. Ndio zile aya zilizokuwa zikisomwa hapa. Inna aradna al-amanata ala as-samawati wal-ardi wal-jibal fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana dhaluman jahula. Inna aradna al-amanata ala as-samawati wal-ardi wal-jibal, hakika sisi tulipeleka amana yetu kwenye mbingu na ardhi na milima. Allah aliongea na mbingu na ardhi na milima, aliviambia viumbe hivi, mbingu, ardhi, milima, mtakubali kufuata amri yangu na kuacha makatazo yangu? Fa abaina an yahmilnaha, mbingu, ardhi, milima, vyote vilikataa kubeba uzito huu. Wa hamalaha al-insan, binadamu akapiga kifua akachukua uzito ule. Usitaabike, hakuna tatizo Mwenyezi Mungu, wewe nipe mimi mzigo huo. Binadamu alivyokuwa balaa, mbingu na ardhi na milima, juu ya kwamba ni viumbe vyenye nguvu, lakini vilikataa kubeba uzito wa amana. Amana yenyewe ni kufuata Uislamu, kufuata amri za Mwenyezi Mungu na kuacha kila alilolikataza, ndiyo amana yenyewe. Mbingu, ardhi, milima. A antum ashaddu khalqan am as-samaa banaha, hivi nyinyi mna umbo lenye nguvu zaidi kuliko mbingu? Basi Allah amezijenga hizo. Ziangalie hizo mbingu namna zilivyokuwa strong. Basi mbingu ziliogopa kuchukua amana kutoka kwa Mwenyezi Mungu, zilihofia huenda zikakosea alafu zikaadhibiwa. Zinaogopa adhabu za Mungu mbingu na ardhi na milima pia, vyote viliogopa. Wahamalaha al-insan, binadamu akasema nipe mimi mzigo huo. Innahu kana dhaluman jahula, hakika leo binadamu amekuwa ni mwenye kujidhulumu mno nafsi yake na ni mjinga sana binadamu. Na ukitaka kujua dalili ya ujinga wa binadamu ni kule kuifadhilisha dunia kuliko akhera. Dunia yenyewe, maisha yenyewe ni mafupi kweli kweli. Anafanya pupa na dunia, anakusanya kila anachokikusanya. Ara almar'i wathaban ala kulli fursatin walilmar'i yawman la mahalata masra. Mshairi anasema ala almar'i wathaban ala kulli fursatin, na mkuta mtu anapupia kila fursa, yani kila sehemu inayopatikana. Rafiki zangu wa Kisomali wanasema al-akta, fedha, yani kila sehemu inayopatikana pesa yeye yumo tu, hata kama kwa kuua watu, hata kama kwa kudhulumu.
Kwani hao wanaouza madawa ya kulevya si wauaji bwana? Si unaona wanavyosababisha watoto wetu sasa wanatetemeka hata wakati wa jua kali. Kule kwetu inaitwa kuyoyoma. Balaa kubwa. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Hatari. Laakta ni balaa Sheikh. Ara almar'i wathaban ala kulli fursatin walilmar'i yawman la mahalata masra. Tabaraka man la yamliku almulka ghayruhu mata tanqadhi hajati man laysa yashba. Utamuona mtu anapupia kila sehemu inayopatikana laakta, fedha. Yeye mara anafanya hiki, anafanya hiki, yani ana miradi zaidi ya 70 miradi, kila mradi unamuingizia tu, anakusanya tu. Walilmar'i yawman, na mtu huyu siku yake moja tu, la mahala masra, hana pa kukimbilia, lazima roho itolewe tu, atatolewa roho tu, lazima. Uwe mjanja utakavyokuwa mjanja, lakini muda ukifika utakwenda tu kwa Mungu kabisa. Ujanja si hapa hapa duniani bwana. Unaweza kumhonga hakimu, unaweza kumwambia hakimu bwana, unamfinyia kidogo mzigo. Hakimu niachie bwana, yaani ile kumkonyeza tu mke wa Abedi mara ndo nataka kunifunga miaka 10. Mheshimiwa hakimu niachie bwana, atakuachia kwa sababu laakta ni hatari hapa duniani. Kaisifu bwana mkubwa mmoja Misri, aliisifu fedha akasema, inna darahima fil amakini kulliha taksu rijala mahabatan wa jamala fahiya silahu liman arada qitala wa hiya lisanu liman arada fasaha inna alghaniya idha tahaddatha bikhata'in qalu asabta wa saddaqu ma qal. Inna darahima fil amakini kulliha, hakika ya fedha katika pande zote za ulimwengu, taksu rijala mahabatan wa jamala, inawafanya watu yani wawe wanatisha, halafu wawe wazuri wazuri, wanapendeza. Fedha. Mtu akiwa na fedha anatisha, anaweza kutoka tu akasema, nasema asiseme mtu kitu, nyote nyamazeni, hata kama umri wa babu yake watanyamaza. Mtu akiwa na fedha mchezo ni mahabatan, mtu anatisha akiwa na fedha, ujamala, na anapendeza, hata kama akiwa mweusi kama mimi, weusi wake unakuwa na nuru shekhe. Fedha unafikiri mchezo? Fahiya lisanu liman arada fasahan, fedha ni lugha kwa mwenye kutaka kusema vizuri. Wewe ukiwa na fedha sio lazima kunyanyua ulimi bwana. Wewe unakata tu pochi, kila kitu kinakaa sawa. Fahiya lisanu liman arada fasaha wa hiya silahu liman arada qitala, na fedha ni silaha kwa mwenye kutaka vita. Mtu akiwa na fedha anaweza kugombanisha watu mara moja. Innal ghaniya idha tahaddatha bi khata'in, hakika ya tajiri akizungumza neno lolote kwa makosa, qalu asabta, wale waliomzunguka wale wapambe tunawaita, usema mzee hapo kweli umesema kweli kabisa kabisa. Qalu asabta wasaddaqu ma qal, alafu wanathibitisha yale aliyoyasema kuwa ni kweli, hali ya kuwa ndani ya nafsi zao wanajua kama hapa mzee anasema uongo, ila kwa sababu mimi nataka chochote baadaye, kweli mzee, kweli, anamthibitisha tu. Hatari Sheikh. Watukufu wa Uislamu, hii dini ya Uislamu ni dini nzuri na tunatakiwa tuifuate dini ya Uislamu.
Hata wale wasiokuwa Waislamu, kama sisi tutaufuata Uislamu vile inavyotakiwa, basi bila ya kuwaambia neno lolote wale, yani wakiona desturi yetu sisi, tabia zetu, kama tutaufuata kweli Uislamu inavyotakiwa, wataingia katika Uislamu bila sisi kuwashawishi. Alikuja bedui mmoja alikuwa anakuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kanoa panga lake vizuri, anasema leo nataka kwenda kumkata shingo Mtume Muhammad ili udhia umalizike katika mji huu wa Makka na Madina pia. Basi wakati ananoa panga, kapita bwana mkubwa Sayyiduna Umar ibn al-Khattab, akamkuta yule bwana anashughulika na kunoa panga lake. Akamuuliza, we bedui, vipi, mbona umeshughulika na kunoa panga? Akamwambia, leo tunataka kuondosha udhia. Huyu mtu anayesema eti miungu yote haifai, anafaa Mungu mmoja anaitwa Allah, tunataka kwenda kummaliza leo, udhia umalizike, imekuwa ghasia sasa. Da, Sayyiduna Umar ibn al-Khattab hakuwa kama Waislamu wa sasa, anatembea kama anataka kuvaa baibui. Hapana, alikuwa very strong, very strong. Sayyiduna Umar ibn al-Khattab akamkamata yule bedui. Ukisikia bedui, ahlul badia ni wale watu wa majangwani, mashambani kule Uarabuni, majangwa majangwa, wanaishi majangwani hao watu. Tunaweza kusema washamba wa Kiarabu ndio mabedui. Jazakumullah khairan. Basi akamkamata, akamfunga kamba, akamkokota mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bedui taabani, kachunika chunika. Mtume alihuzunika kidogo, alimwangalia yule bedui, akamwangalia Umar bin al-Khattab, alafu akamuuliza, ya Umar, vipi bwana, mbona huyu mtu umemuumiza? Sayyiduna Umar anasema muulize mwenyewe. Da. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, bwana, imekuwaje mpaka umefungwa kamba na huyu bwana akakuleta hapa, umechubuka chubuka, umechunika? Akamwambia, bwana, mimi huyu jamaa namshangaa, mimi nilikuwa nanoa panga langu, lengo ni kuja kukukata kichwa wewe, kukukata shingo wewe, kwa sababu tumechoka na mambo yako, kila siku Mungu mmoja tu, hii miungu mingine. Sasa nashangaa huyu jamaa ananikamata, ananifunga kamba, ananikokota mpaka huko, ndio unaona kaniumiza umiza kabisa. Basi angalieni watukufu wa Islam, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatoa amri, mfungulieni huyu. Pale pale akafunguliwa, akawa yuko huru. Baada ya kufunguliwa zile kamba, akamuuliza, yani Mtume akamuuliza yule bedui, sasa unaonaje we bedui, uwe Muislamu, uingie katika Uislamu, unaonaje? Bedui akawaangalia maswahaba, kawaangalia, alafu akamgeukia Mtume akamwambia, sitaki. Yani hataki kusilimu. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwamrisha yule, basi wewe uko huru kuanzia sasa, nenda zako, nenda, ruksa, ondoka, pole tu kwa maumivu. Yule bwana anaondoka, kaondoka, kufika mbele nyayo 40 bado ikamjia fikra, akafikiria, akaona yule Muhammad ibn Abdullah anaweza kuwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu kweli, na hii dini ya Uislamu inaweza kuwa ndiyo dini ya haki kweli. Kwa sababu gani? Kwanza nimemtajia wazi wazi lengo langu ni kumuua yeye, hakunikasirikia, akatoa amri, akawaambia watu wake wanifungulie ile kamba nilofungwa na yule jamaa Umar, nikafunguliwa.
Alafu akanihitaji niingie kwenye dini yake, nikakataa kwa jeuri. Hakunichukia, akanipa ruksa niondoke tena kwa amani kabisa. Bora nikajiunge na watu wale. Kageuza anarudi kwa Mtume. Kufika pale akauliza, hali ya kuwa akakunja uso, Muhammad, unasemaje? Kwani mtu akitaka kuingia kwenye hiyo dini yenu kwani anafanyaje? Akasema, anasema tu ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Yule bedui na yeye akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Maswahaba wakafurahi wakamkumbatia. Alafu Mtume akamuuliza, kwani wewe mwanzo mimi si nilikutaka uwe Muislamu? Kitu gani kilichokufanya unijibu kwa jeuri kwamba sitaki nini? Asema, bwana mkubwa, sikukukatalia wewe, tena usinifikirie vibaya kabisa, wewe ni mtu mwema bwana. Mimi niliwakatalia hawa watu wako hawa, wamekaa hapo na mapanga yao kama vile wanataka kuua watu. Sasa ningekubali haraka haraka pale, hawa watu wako wangeona mimi naogopa hayo mapanga yao. Ndio maana nikakataa kwa jeuri. Sikukukatalia wewe, nimewakatalia hawa. Sallu ala nabi. Huyo ndiyo Mtume Muhammad, Allahumma salli sallim alayhi. Ni kwamba Mtume alikuwa mpole, alikuwa na huruma, anawahurumia watu wote, hakuwa na jadhba Mtume Muhammad. Angalia alipokwenda kule Taif kwenda kuwalingania watu dini, kawakuta wazee wa pale, akawaambia jamani, mimi ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kutahadharisheni na moto wa Jahannam, na ninakubashirieni pepo mtakapomwamini Mwenyezi Mungu na kuniamini mimi. Wale wazee ni kibri, wakaambia kijana, tumeuelewa upuuzi wako, lakini nenda kawaambia wapuuzi wenzio, yani wahuni. Mtume hakusita, kenda kweli. Wahuni wakamtukana, wakampiga mawe mpaka damu zikajaa kwenye viatu, viatu vyake vikaroa damu. Wakateremka malaika wale wa majabalini wale wanataka kuwaangamiza Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wasallam. Wasaalahu, hata huyu bwana sahibu al-Barzanji ameandika, anasema wasaalahu malakul jibali fi ihlaki ahliha dhawil asabia. Yule malaika wa majabalini akamuuliza Mtume, wewe unaonaje tukawaangamize mara moja wale watu waliokupiga mpaka damu zikajaa kwenye viatu vyako? Faqala inni arju an yukhrija Allahu min aslabihim man yatawalla. Mtume angalia alivyokuwa mwema, anasema mimi natarajia katika migongo ya wale wale wanaweza kutoka watu wengine wakazaliwa baadaye wakaja kuwa watetezi wa Uislamu. Sasa tukiwaua wale, ina maana tunawaua hao wanaokuja. Lengo sio kuua watu. Lengo la Uislamu sio kuua watu. Lengo ni kuwafikishia watu ujumbe wa Mungu. Sio kama wanavyoelewa watu wengine wasiokuwa Waislamu kwamba Waislamu kazi yao kuua watu. Hapana, Uislamu haujafundisha kuua watu. Ingekuwa Uislamu unafundisha kuua watu, basi Mtume angeua watu Maka. Kakaa miaka 13 tangu anateremshiwa wahi, miaka 13 Waislamu wanateswa mpaka wanaamrishwa na Mtume waje Ethiopia, Habasha zamani Ethiopia. Hijra ya kwanza ni kutoka Maka kuja Ethiopia.
Sababu kulikuwa na mfalme pale Mkristo, lakini ana huruma na aliwapokea akina Jaafar ibn Abi Talib, wakaishi vizuri pale, hijra ya kwanza. Kwa hivyo watukufu wa Uislamu, ninachotaka kusema ni kwamba Uislamu ni dini nzuri, na laiti kama sisi tungekuwa tunamfuata Mtume au tunaifuata Qur'ani inavyotakiwa, basi wasiokuwa Waislamu wangetamani Uislamu. Lakini wanatuangalia sisi Waislamu wenyewe, wanaona hata hatuelekei. Namwangalia Muislamu tofauti kabisa na Qur'ani na Sunna zinavyofundisha. Yeye fikra yake iko katika kufuga ndevu tu. Sina maana kwamba ndevu ni upuuzi, nieleweke vizuri watukufu wa Uislamu. Manake watu wengine wana kawaida ya kuongeza maneno. Balaa kubwa shekhe. Unaweza kusema neno wewe, mtu akaliongeza lile akakupandikizia chuki kwa watu. Watu wengine wana kawaida ya kuongeza maneno. Mimi sijasema ndevu ni upuuzi. Ndevu ni sunna kubwa. Isipokuwa Uislamu haujaishia kwenye ndevu, ndio ninachokikusudia mimi. Wewe unafuga ndevu lakini kazi yako kuzini wake za watu. Unafuga ndevu, kazi yako kudhulumu haki za watu, kula rushwa. Ukiwa katika nafasi nzuri, kazi yako rushwa, riba. Unafuga ndevu, unakunywa pombe, unakunywa ulevi. Sasa ndevu tu itakufaa nini bwana? Ndevu ni sehemu katika Uislamu, lakini ni sehemu ndogo sana. Uislamu wenyewe una mambo makubwa makubwa, na hayo ndio yanafaa kufanya, kama vile kuwatizama mayatima. Wewe unafuga ndevu, mayatima wanapata tabu, na uwezo unao wa kuwatunza. Sasa inasaidia nini? Utamkuta mtu mishipa ya shingo imemsimama kuhimiza watu kufuga ndevu. Anazungumza kwa nguvu kubwa, watukufu Waislamu, mtu asiyefuga ndevu anakaribia kuwa sio Muislamu. Wewe yaani mtu awe si Muislamu kwa ndevu tu. Katika sura ya 12 aya ya 103, sura ya 12 aya ya 103, Suratu Yusuf, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wama aktharu nnasi walau harasta bimu'minin, si watu wengi watakaoamini hata ukiwa na pupa. Wewe wafikishie watu tu taratibu tu basi. Ma anta alaihim bimusaitir, wewe si mwenye kuwatenza nguvu wakaufuata Uislamu. Wewe kazi yako ni kufikisha tu. Sasa watu wengine anapofikisha ile dini, yani anafikisha kwa kulazimisha, utadhani yeye ndo mwenye hiyo pepo. Hata nyumbani kwako Sheikh, wa'mur ahlaka bis-salati wastabir 'alayha la nas'aluka rizqa nahnu narzuquka wal 'aqibatu lit-taqwa. Wa'mur ahlaka bis-salati, waamrishe watu wako kuswali, wastabir 'alayha, na wewe mwenyewe uendelee kudumu na jambo hilo la kuswali. Lakini uwaamrishe watu wako, yani wake zako, watoto wako, wajukuu, uwe unawaamrisha lakini kwa lugha nzuri. Kwa mfano, kama ulimoa mwanamke kwenye miaka ya 70 70 huko au 80, alikuwa msichana, unaweza kumuuliza, Mama Jaafari, wewe nilipokuoa mwaka 82 matiti yako yalikuwaje? Yalikuwa yamesimama. Sasa hivi yakoje? Yameinama. Sasa yanaswali matiti, mke wangu wewe mwenyewe bado tu unamuuliza namna hii. Lakini sasa wewe unamwambia Mama Jafari, unajua wewe mimi sikupendi sana wewe, kwa sababu wewe kafiri, wewe sio Muislamu. Wewe kila siku unakula tu chakula changu, kuswali hutaki. Hapa bwana mimi hatuelewani, tutaachana tu. Lugha kama hizi. Basi anaweza kukwambia Baba Jafari, sikiliza nikwambie, wewe siku ya kiyama ikifika, ukiingia peponi, funga ule mlango wa pepo yako, mimi sije basi. Maka atakujibu jeuri kama ulivyomwambia kijeuri. Unatakiwa uwafikishie watu kwa hikima, kwa adabu, kwa upendo, kwa huruma. Mtume kateswa sana Maka, lakini Maka kateswa sana Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini bado alikuwa anawaombea dua tu watu. Inni lam ub'ath la'ana, anasema hakika mimi sikuletwa kwa ajili ya kuwaapiza watu, sikuletwa kwa ajili ya kuwalaani watu. Innama bu'ithtu da'iyan wa rahma, hakika mimi nimeletwa kwa ajili ya kuwalingania watu na niwe huruma kwao. Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun, Mwenyezi Mungu waongoze watu wangu, kwa hakika hawajui tu hawa. Mtu anapigwa mawe mpaka damu zinajaa kwenye viatu, lakini bado anawaombea Mungu watu wale. Wewe na mimi tusingekubali shida. Ndo angekuja huyo malaika wa majabalini usema, nataka nikifumba nikifumbua wawe hawapo mji mzima wale. Unataka waangamizwe mji mzima. Watukufu wa Islam, dini ya Uislamu ni dini nzuri na ni dini ya haki, lakini tunatakiwa tuifuate kama vile ilivyofundishwa na Qur'ani na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duniani patakuwa raha na huko tunakokwenda akhera kutakuwa na raha zaidi, bila ya kufuata mafunzo ya Qur'ani na sunna. Duniani tutakuwa tumefeli na huko akhera tutakuwa tumefeli zaidi. Watukufu wa Islam, ara almar'i wathaban ala kulli fursatin walilmar'i yawman la mahalata masra tabaraka man la yamliku almulka ghayruhu mata tanqadhi hajati man laysa yashba. Maneno haya ni mazito. Ara almar'i wathaban ala kulli fursatin, namuona mtu anapupia kila fursa kujikusanyia mali. Walilmar'i yawman, na mtu huyu siku yake ni hii moja tu, la mahala masra, hakuna pa kukimbilia ukakwepa kifo. Tabaraka man la yamliku almulka ghairuhu, utukufu ni wa yule ambaye ufalme wake haupinduliwi wala hawezi kukaa kwenye cheo chake kiumbe yoyote, ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Huyo ndo mfalme wa haki, almaliku alhaqu almubin. Almaliku alhaqu almubin, mfalme wa kweli ni yule ambaye ufalme wake hauchukuliwi na mtu mwingine yoyote. Yeye ufalme wake ni wa kudumu tu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mata tanqadhi hajati man laysa yashba, hivi lini zitaisha haja za asiyetosheka? Jawabu lake ila baiti turabi, mpaka kwenye nyumba ya mchanga, kabri. Usipotosheka wewe utatosheka na mchanga wa kabri. Kaburi linatusubiri watukufu wa Islam. Allailu mahma tala la budda min tului alfajri walumru mahma tala la budda min dukhuli alqabri. Usiku hata ukiuona mrefu, hapana budi alfajiri itachomoza tu.
Na umri hata ukiuona mrefu, wewe umejiona umeishi miaka 80, 90 mpaka 100, lakini ujue iko siku utaingizwa tu kaburini. Sasa lazima ukumbuke kaburi, Sheikh. Usijione umefika ukawa unafanya vurugu hapa katika ulimwengu. Vurugu zako zina mwisho, na huko ndo kwenye maisha ya kudumu. Ukiingia kwenye balaa la Mungu, waliyadhu billah, ni balaa la kikweli kweli. Tumesomewa hapa, wala yuadhibu adhabahu ahad, hakuna anayeadhibu adhabu yake ikafanana na adhabu ya Mwenyezi Mungu. Tuseme subhanallah, subhanallah. Hakuna yoyote, hakuna kiumbe yoyote anaweza kuadhibu adhabu yake ikafanana na adhabu za Mwenyezi Mungu. Mungu akiadhibu anaadhibu kikweli kweli, Sheikh. Watukufu wa Islam, hii dunia ni mahali pa kupita. Tujitahidi sana, kila la kheri tulifanya na kila la shari tuliepuke, na tufuate Qur'ani, ndiyo katalogi ya maisha, na mwalimu wa katalogi ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aloletwa kuja kutufundisha katalogi yenyewe namna ya kuitumia. Unajua hata hizi laptop lazima upate walimu wa kukuelekeza, kompyuta, kila kitu kabisa. Na wewe ukitaka kujua kwamba Uislamu ndiyo dini ya haki, wewe jaribu kuufuata Uislamu, utaona maajabu makubwa makubwa tu. Kwani wewe ukitaka kujifunza gari unaweza kujua kuendesha gari uko nje? Si mpaka uingie mle mle ndani? Au sio Waislamu? Unataka kujifunza gari, unaweza kukaa tu hapa alafu anakuelekeza yule anayekufundisha, basi hapo unafanya hivi, hapo unafanya, wewe uko nje. Inawezekana? Haiwezekani. Lazima uingie mle kwenye gari alafu yule ndo anakuelekeza. Vitu vyenyewe manake vinavyofanyika viko mle, haviko nje. Sasa wewe uko nje alafu unataka kujua kuendesha gari, itawezekana wapi Sheikh? Uingie mle mle kwenye gari. Wewe ukitaka kujua Uislamu kuwa ndio dini ya haki, ingia katika Uislamu alafu utaona tu. Tena utaona umepata hasara kweli kweli ulipokuwa nje ya Uislamu. Na mtu kama alikuwa aswi zamani akaamua kurudi kwa Mungu, anakuwa murtah, anakuwa na raha zaidi. Maana ndo kaingia kwenye gari sasa anajifunza kuendesha, atakuwa dereva mzuri. Watukufu wa Islam, kwa haya ndio yasema, namuomba Mwenyezi Mungu mtukufu ayathibitishe katika nafsi zetu na atujalie tuwe miongoni mwa waja wake waliowema, kwa sababu sisi hatuna nguvu ya kuweza kufanya mema isipokuwa kwa msaada wa Mwenyezi Mungu, wala hatuna hila ya kuweza kuyaepuka maovu isipokuwa kwa huruma ya Mwenyezi Mungu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lilmuslimin wa as'ada Allahu awqatakum bikulli khairin wallahu a'lam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Twatoa shukrani zetu kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwanza aliyetujalia kukaa katika kikao hiki. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni miongoni mwa wale waliopata rehma za Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyoahidi Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba hakuna watu waliokusanyika ndani ya nyumba ya Allah wakiyasikiliza maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala isipokuwa Allah Jalla Jalalu wateremshia rahma. Kwa hiyo tunamwomba Mwenyezi Mungu tuwe ni miongoni mwa hao ya Rabbil Alamin. Pili, tunatoa shukurani kwa Shekhe kwa haya aliyotupa Kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba nimewachieni mambo mawili, vitu viwili, kitabullahi wa sunnatihi sallallahu alaihi wasallam, Qur'ani na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tukiyashika kama alivyotupa nasaha shekhe, hatutopotea kamwe. Kwa hiyo namkaribisha tena shekhe, akija Mombasa asijisikie ni mnyonge. Masjidi Loota iko wazi. Salamu zako nilizipata jana nikiwa niko mbali, ananipigia simu simuoni. Kama ulivyosema sasa mambo sampuli hiyo, na nikazikubali na nikasema nimekualika uje rasmi. Na baada ya hapo alitokea mwingine akaitaka nafasi hii hii ambayo wakati huu huu uliotumia wewe, lakini nikasimama pale pale, alhaqu liman sabaqa. Kwa hiyo shekhe, karibu sana. Ukija Mombasa Loota ufanye msikiti wako, lakini ukija inshallah tupe taarifa mapema kabisa ili tukupangie muda mzuri zaidi, ili uchukue muda mrefu zaidi. Karibu sana shekhe, ujisikie hapa uko nyumbani inshallah. Kwa hayo machache inshallah nafikiri tutaadhini na tusubiri wakati wa swala inshallah tusali. Barakallahu fikum. Ndugu yangu ananiuliza ratiba ya shekhe, kesho atakuwa wapi? Nafikiri itakuwa ni Sheikh kesho atakuwa wapi? Pengine wasikilizi wananiuliza, pengine kesho waje wapate faida zaidi. Hakuna ratiba, lakini inshallah nafikiri baada ya hapo Sheikh ana mwongozaji inshallah tutamuona inshallah. Kwa hiyo sina ratiba. Asalamu alaykum.